Tulikamatwa mapema leo hotelini Karatu, kwenye hoteli ya Ngorongoro Coffee Lodge ambako tulikuwa tumefikia tangu tulipowasili Karatu juzi. Baada ya matukio ya jana ya kuzuiliwa kwenda Ngorongoro, tulirudi hotelini kwetu, na mapema leo wakati tukipata chai ya asubuhi, tukawa tumevamiwa na kundi kubwa la maaskari wakiongozwa na mtu aliyejitambulisha kama mkuu wa polisi wa wilaya ya Karatu, namkumbuka kwa jina moja Jumbe, na maafisa wengine wa polisi. Walituvamia tukiwa tunapata chai, na ndio maana wengine tumevaa kaptula, tulikuwa hatuko kwenye mkao wa kikazi bado. Kwa hiyo walituvamia wakatukamata, tukaingizwa kwenye magari, na mimi niliwekwa kwenye gari la peke yangu, na tukasafirishwa kutoka Karatu. Mimi nilipelekwa Monduli. Mwanzoni tukiwa njiani waliniambia kwamba wanatupeleka Arusha. Tulipofika njia panda ya Monduli, wakakata kushoto kuelekea Monduli. Nikauliza, nyie maafande, nyie si mliniambia tunaenda Arusha, hii ya Monduli ya lini? Wakaniambia, mheshimiwa, maagizo yamebadilika tukiwa njiani. Kwa hiyo tukaenda Monduli. Kwa nimekaa katika kituo cha polisi cha Monduli mchana wote tangu wakati huo mpaka jioni ya saa 12 waliponichukua na kunileta Arusha mjini kwa ajili ya kunipatia dhamana. Na nilipofika katika makao makuu ya polisi mkoa, ndio nikawakuta na wenzangu wameshaletwa huku. Apparently wao waliletwa huku Arusha moja kwa moja. Ni mimi tu ndio nilipelekwa Monduli. Kosa ambalo tumeambiwa tunatuhumiwa nalo ni makosa mawili ya kukusanyika bila kibali. Kilichoandikwa kwenye zile hati za maelezo ya watuhumiwa ni kukusanyika bila kibali, kinyume na kifungu cha 74 cha sheria yetu ya jinai, Penal Code. Zamani zile nilikuwa nafikiria kwamba mambo ya kufanya mikutano kwa kibali cha polisi yalimalizika miaka zaidi ya 30 iliyopita, lakini naelekea polisi wetu bado wanaamini kwamba usipopata kibali cha polisi basi huwezi ukafanya mkutano. Kwa ni makosa ambayo tumeambiwa tutashtakiwa nayo kama itakwenda huko. Hatukuandika maelezo kwa kadri ya taarifa ambazo wenzangu wamenipa. Wote walikataa kuandika maelezo bila uwepo wa mawakili, na mimi mwenyewe nilikataa vile vile. Niliwaambia kwamba mganga hajigangi. Mimi ni mwanasheria, lakini nahitaji daktari wa kisheria ili nisije nikakosea. Kwa hatukuandika maelezo yoyote, polisi walichukua tu personal particulars, maelezo binafsi, maelezo ya mashtaka hatukutoa. Tumepata dhamana jioni hii. Kesho tumeambiwa kwamba tunakwenda kuandikisha maelezo tukiwa na mawakili wetu.